Mambo mambo watu wangu, karibu kwenye siku ya maisha ya Modern Dinks. Leo ni siku ya kuzaliwa ya mume na wapelekea mbwa kwenda chooni. Kuanzisha siku, napiga mswaki meno, da, pumzi yangu aisee. Halafu napaka lotion, perfume na deodorant pia. Lazima nifanye hivi kila siku ila sitaki kuzeeka vibaya mimi. Naingia chumba changu cha mavazi, kuanza kupaka vipodozi, ila sura yangu sasa, namshukuru Mungu kwa vipodozi. Navaa nguo, halafu nashuka chini kufungua mapazia yote. Napenda mwanga wa jua kuingia ndani ya nyumbani. Unaona hiyo takataka? Si kazi yangu, ni kazi ya mume. Kwa hivyo, nitaendelea na mambo yangu sawa. Naingia jikoni kurudisha vyombo kwenye kabati. Napenda kuanza kila siku na nyumba safi. Unajua hapa Marekani hatuna dada anayekuja kila siku kusafisha. Dada wangu huja mara mbili kwa mwezi kusafisha, lakini usafi mwingine wote nafanya mwenyewe mimi. Sasa naingia kwenye ofisini. Nafungua barua. Halafu naandika kwenye daftari. Hili daftari ni la miaka 5 ambalo ninaandika kila siku. Nasoma kitabu changu pia. Hiki kitabu kinanisaidia na avoidant attachment. Niombee tafadhali. Tunaingia kwenye gari na kuendesha hadi gym. Tunaanza darasa letu la mazoezi. Tunapenda sana gym hii kwa sababu ni kubwa sana na kuna madarasa mengi ya mazoezi. Na kunywa protein shake yangu, kisha natembea na mbwa. Mbwa wangu wanapenda kutembea. Wanavunjika moyo sana wakinisubiri. Tunatembea kwa dakika 30, halafu tunarudi nyumbani. Nasafisha miguu yao, halafu navaa slippers zangu kwa sababu hatuvai viatu ndani ya nyumba yetu. Safisha macho yao na kupiga mswaki meno pia. Naingia bafuni kuoga ila niweze kupumzika. Napasha chakula cha jana moto, nilipika jana jerk chicken, wali wa nazi na kabichi, ilikuwa tamu sana. Tunakula kwenye sofa bila shaka, ila mara nyingi naogopa kwa sababu ni nyeupe. Shauri yangu. Tuna pop champagne kuanza sherehe. Mwangalie mume wangu jamani, ka handsome sana. Naanza tena kupaka vipodozi na kustyle nywele zangu. Nachagua vazi langu, nadhani hili gauni jeusi litamkomesha mume. Hey! Najiandaa pochi na kuchukua vitu ninavyohitaji. Wow, niangalie mimi. Ehe, tunaonekana vizuri sana. Tunaingia kwenye Uber na dereva anatupelekea kwenye dinner. Tunakula kwenye restaurant mpya Gallo Blanco. Kumwimbia mume wangu happy birthday na nilimwambia asitoe ombi lolote kwa sababu siku aliyokutana na mimi ilikuwa siku ambayo maombi yake yote yalijibiwa. Naenda kwenye bar Womack, DJ wao akipiga neo soul, hip hop na R&B. Kitu kimoja cha kujua kuhusu mimi, lazima nioge kwenye bathtub kabla ya kulala. Haya, kwaherini.